Ya bahari. Alafu hapo ugawanye. Mungu anamwambia Musa ugawanye, soma vizuri. Mungu anamwambia utaigawanya hiyo bahari. Unaponyosha utaigawanya hiyo bahari na watapita nchi kavu. Haleluya. Na Musa akanyosha fimbo, bahari ikatoa njia, wakapita nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio ujumbe ambao kuna roho hapa ambao inatoka na inaingia katika maisha yetu, ya kwamba usiogope kilicho mbele yako, usiogope kilicho mbele yako. Kinatisha, ni kweli, hakuna mtu anaweza kupita kwenye bahari ya Shamu kwa akili zake. Hakuna mtu anaweza ogelea bahari ya Shamu kwa akili zake. Na ndio maana Yesu alibatizwa kwenye mto Yordani, hakubatizwa kwenye bahari ya Shamu, maana ni bahari ambayo ina mawimbi makali, huwezi ingia hapo ukasurvive. Na Mungu akasema, natamani nionyeshe ajabu zangu. Farao nataka aje mpaka wakute mko hapo kwenye bahari ya Shamu, na hamutageuka na njia nyingine, mtapita kwenye hiyo bahari ya Shamu. Hiyo bahari ya Shamu lazima iwapishe njia. Oh my God, my God. Natabiria mtu siku ya leo, kile ambacho kiko mbele yako utapitia hapo kwa jina la Yesu Kristo. Natabiria maisha yako siku ya leo, mbele yako kuna silaha, mbele yako umewekewa vikwazo, mbele yako wameweka road blocks, wamesema hautapita kwa akili zao, wameweka silaha za kutosha, lakini Mungu ndiye anakupatia nguvu, anasema mwanangu, utapitia hapo, utapitia hapo, utapitia hapo, utapitia hapo, utapitia hapo, utapitia hapo, utapitia hapo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakupatia nguvu za kushinda kilicho mbele yako katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mazuri. Wengine wanasema hukuzaliwa kwenye familia ya wasomi, kwa hivyo huwezi ukatajirika. Hapo hapo kwenye hiyo jamii Mungu atakuinua hapo hapo. Hapo hapo kwenye hiyo jamii Mungu atakuinua hapo hapo. Wanasema unamwombea mume wako eti apate kazi, atapata kazi gani? Hana elimu. Hapo hapo ndio Mungu ataonyesha ajabu zake katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa kutabiria maisha yako ya kwamba mwanangu, usiogope. Ni kweli maadui ni wengi mbele yako, wana nguvu kukuliko, lakini leo napewa mamlaka kuliko maadui zako. Utapita katikati yao, utapita katikati yao, hawatakuwa na nguvu za kukudhuru tena, hawana misuli ya kukudhuru tena katika jina la Yesu. Chochote ambacho wamekiandaa, chochote ambacho wamekiita ni silaha, hakina nguvu za kukudhuru wewe. Ni silaha kwao, lakini kwako hakiwezi kukudhuru wewe. Kile ambacho wamekiandaa ili kikumalize wewe, kitawamaliza wenyewe, kitawamaliza wenyewe, kitawamaliza wenyewe. Kile ambacho wamekiandaa kitawakula wenyewe, kitawakula wenyewe. Mashimo waliokuchimbia wataingia wenyewe, makaburi waliokuchimbia watazikwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Utapita, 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 utapita. Leo hatubadilishi njia, leo hatubadilishi barabara. Mungu amesema utapita na hapa. Kama umeweka ukuta mbele yao, huo ukuta utaanguka. Ilifanyika kule Yeriko walipojenga ukuta, Mungu alisema hamtabadilisha njia, maana Yeriko amejenga ukuta, mtapita hapo hapo. Mungu akapatiana mbinu ya kwamba mtazunguka mara saba na mara ya saba mtapiga kelele, ukuta utaanguka, mtapitia hapo hapo. Ndio mfike nchi ya maziwa na asali, mtapitia na Yeriko, hawatawazuia. Mwanangu, hutazuilika tena. Na achilia upako katika maisha yako, na achilia power kwa maisha yako, na achilia moto kwa maisha yako, na achilia anointing juu yako. You are unstoppable. Hauzuiliki tena, hauzuiliki tena, hauzuiliki tena, hauzuiliki tena. Hawataka mwanangu, hauzuiliki. Chochote ambacho amekipanga, wamesema ni silaha, wakakuzuia, kitawakula wenyewe, kitawakula wenyewe. Ukuta ambao ulijengwa Yeriko, uliwaua wa Yeriko, haukumwangamiza Mwisraeli yoyote. Ukuta waliojenga uliwaporomokea wenyewe. Kila ukuta uliojengwa mbele yako utawaangukia wenyewe, utawaangukia wenyewe, utaporomokea wenyewe. Kila ukuta mbele yako utawaangukia wenyewe, hautakumaliza, hautakumaliza huo ukuta, hauta.
Kuangukia wewe, utawaangukia hao na familia zao. Mtashinda mitego yao. Ni njia ya kihekima unapokuwa na gari alafu unaambiwa hiyo barabara iko na matope, unasema asante. Unatafuta barabara nyingine kupitia ili usishikwe na matope. Lakini hiyo ni kanuni ya kidunia. Lakini wanapokuambia hiyo barabara ni hatari, unawaambia yes, lakini kwa sababu Mungu amesema nipitie hapa, mimi naingia hivyo hivyo. Mimi naingia kichwa kichwa hivyo hivyo. Mungu anataka watu manoki manoki, watu ambao wana kiburi cha kiroho, watu ambao Mungu akisema pitia Red Sea, unasema nitapitia hapo. Mungu akisema pitia hapa, pitia na jangwa, unapitia hapo. Hata kama kutakuwa na kiu, Mungu atasababisha jiwe litoe maji jangwani katika jina la Yesu Kristo. Mungu akisema ya kwamba mnapitia hapa jangwani, hata kama kutakuwa na njaa na kiu ya kutamani nyama, Mungu atashusha kware, mtakula nyama jangwani. Njia ambayo Bwana amesema pitia, pitia hapo hapo, pitia hapo hapo. Hamutakufa wanangu, hamutakufa wanangu, hamutaangamia. Jehova huyu ambaye tunamtumikia ni Mungu moto ulao. He can consume all the wickedness of the devil. Na amesema ya kwamba hatutaangamia. Amesema tusibadilishe njia. Amesema anakupatia nguvu za kupita katikati yao. Wengine hatungeliokoka tusingelisoma ya kwamba Yeriko ulijengwa ukuta ili Waisraeli wazuilike, lakini walipofika hapo ukuta ulianguka. Wengine hatungeliokoka, lakini kwa sababu kulikuwa na upinzani na Mungu akasema hambadilishi njia, mtaingia Kanaani kupitia barabara ya Yeriko. Ukuta ulianguka. Mimi namwamini Mungu kwa sababu ukuta ulianguka. Namwamini Mungu kwa sababu ukuta ulianguka. Mimi namwamini Mungu kwa sababu kina Shadrach, Meshach na Abednego walipokamatwa wakatupa kwenye moto, moto haukuwa na makali juu yao. Namwamini Mungu ni Mungu ambaye anaweza kazima hata makali ya moto. Mwanangu nisikilize, kama unajua kuna mtu ambaye anajua kwa mbele hataki upite, huyo mtu itamgharimu sana ile anafanya, itamkosti sana hiyo anafanya, kwa sababu wewe si aina ya mtu wa kuzuilika zuilika, wewe si aina ya mtu wa kuchezewa, wewe si aina ya mtu wa kuchezewa. Kama wanategemea madhabahu ya kuzimu ni hao, lakini namtegemea Jehova Mungu mpasua bahari, Mungu mtenda miujiza, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, Mungu ambaye anatoa njia mahali pasipoonekana na njia. Huyu Mungu tunayemtumikia, maadui zako mwezi wa 4 itawakosti sana, kwa sababu lazima wakupishe njia, lazima watakupisha njia. Lete na kapahande, lazima wakupishe njia kule Baba amesema ufike, mwanangu utafika. Kule Baba amesema enda, mwanangu utaenda. Nimesikia wengine wakisema natamani nivuke boda. Utavuka hiyo boda kwa jina la Yesu Kristo. Utavuka hiyo boda, utavuka hiyo boda kwa jina la Yesu Kristo. I bless your life. Nabariki maisha yako. Ni nani aliyesikia kwamba unatamani kwenda ng'ambo, eti ndio amechacha na uchawi wake? Ataroga sana, lakini hautarogeka, hautarogeka. Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala Israeli. Wewe ni mbarikiwa. Aliyebarikiwa na Bwana hawezi kulaanika. I bless your life 7 times. Huzuiliki tena. Mimi natamani leo kutokee mtu ambaye anajidaidai asimame mbele yao. Mwanangu nisikilize, usiogope kilicho mbele yako. Usiogope kilicho mbele yako. Kama wamejipanga wanasema hapa hutavuka, Mungu naye amejipanga anasema utavuka pale. Watu tano hebu wakuja hapa mbio haraka. Watano, 1 2 3 4 5, haraka mbio hapa. Ni mimi hivi. Hey. Jesus. Alfred njoo hapa. Kitu Baraka uko wapi? Baraka njoo huko nje. Mbio. Hey.
Hey. Njoo hapa. Bio, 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 bio. Njoo. Njoo. Njoo hapa. Bio. Wageni hapa. Hey. Mungu amepanga mimi nipate hii hapa. Mungu amepanga nipate ile. Njoo hapa John, ndio. Njoo hapa. Mungu, huu ni upande wa Mungu. Mungu amesema, anamwambia huyu mwanawe hapa, mwanangu, kuna ule upinzani kule mbele, nitakupa nguvu. Sio unataka zile baraka kule mbele, nitakupa, lakini kanuni ni hii, sikubadilishi njia, hutapita na kando, nitaonekana nimewaogopa. Ninapopita na huku watasema amenywea. Mimi si Mungu wa kunywea, ni Mungu wa vita, ni Mungu wa majeshi. Mimi ni Mungu wa majeshi, majeshi ambayo haina mchezo, majeshi ambayo masaa 24 mikono yao imeweka hapa kwenye sword zao. Kuna majeshi mbinguni inatamani kupewa nafasi tu itetee wana wa Mungu. Mungu anasema utapita, nimekupatia nguvu. Hii nguvu hutafura humu, hufuri mikono hii nguvu. Hufuri mikono. Hii nguvu ni ya kampani. Unapotembea hili jeshi liko na wewe. Twende pole pole. Wanasema eti watazuia, wanamgadi. Pisheni njia. Pisheni njia. Pisheni njia. Pisheni njia. Pisheni njia. Hata wewe pia utetewe. Hili jeshi limeingia kwenye anga yako. Hili jeshi limeingia kwenye anga yako. Unatetewa. Rapa telekeshande. Unapiganiwa hata wewe pia. Rapa ya kaka. Wanaodhani uko peke yako wamekosea. Hauko peke yako kuanzia leo. Hauko peke yako. Hili jeshi limetumwa, liko nyuma yako. Liko nyuma yako, liko nyuma yako. Wanakwambia usiogope, tuko hapa. Usiogope, tuko hapa. Usiogope, tuko hapa. Usiogope, tuko hapa. Mwanangu, usiogope. You are not alone. You are not alone. Peke yako. Hiyo vita hutapigana peke yako. Hiyo vita hushindani peke yako. Unapiganiwa na Jehova. Repa pela gande kosuta ya baba. Ukiwa na msaada wa Mungu utapata baraka zako. Ukiwa na msaada wa Mungu utapata. Na hivi ndivyo vinavyofanyika katika maisha ya mtu hapa. Ndio kanuni ya Mungu. Mungu akamwambia Joshua, usiogope, uwe na moyo wa ushujaa. Ukisoma hapo, Mungu anamwambia Musa anamwambia wana wa Israeli, usiogope, simameni imara mkauone wokovu wa Bwana. Kwa hivyo kazi yako ni moja tu, utakachokiona mbele yako kisikutishe. Ni kweli utaona mazito huko mbele, utaona majitu, lakini isikutishe, kwa sababu walio pamoja na wewe ni wengi, tena wana nguvu kuliko hao unaowaona. My son, my daughter, you are not alone. Hauko peke yako, hauko peke yako. Kuna msaada wa Mungu nyuma yako. Kila hatua utakapopiga, Mungu yuko upande wako. Watakuchokoza, watakudharau. Walipomwona Daudi ni kadogo, kako peke yake, wakasema anasema mimi ni mbwa, mpaka Daudi unanikujia na fimbo. Yeye alimuona peke yake, lakini kwenye ulimwengu wa roho na jeshi iko upande wa Daudi, iko upande wa Daudi.
Biblia inasema Daudi alitafuta mawe matano laini. Kwa nini hakutafuta mawe matano rafu? Ni kwa sababu Mungu alimwambia Daudi, tafuta mawe matano laini. Kama itakuwa rafu, ina maana ni kwa nguvu za jiwe lililo rafu limemwangamiza Goliathi. Tafuta laini ya kwamba likimgonga linampangusa, lakini litamuangusha. Yaani hilo jiwe likimgonga haliwezi likafanya kovu, maana ni laini. Utampiga kikawaida, ni kwamba si kitu cha kumuua Goliathi, lakini nimekivuvia, kina nguvu, kina moto, kina upako, kitamgusa kipaji cha uso wake na ataanguka. Mwanangu, utafanya kitu kidogo kitaleta ushindi mkubwa, kitaleta ushindi mkubwa katika maisha yako. Utaanzisha kitu kidogo kitafanya mambo makubwa katika maisha yako. Utaomba kidogo tu, milango mikubwa itafunguka katika maisha yako. Resha la bayande kateske la baha. Hutashindwa tena, hutashindwa tena. Ila mbingu inasema usiogope, uwe na ushujaa, uwe na moyo wa ushujaa. Utaona vile Mungu atakavyokutetea. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Mungu awabariki.